Wataalamu wa maji wanasema upatikanaji wa maji kwa wilaya ya Mtwara kwa sasa upo kwa asilimia 59, huku malengo ni kufikia asilimia 85 mpaka mwaka 2025, ikiwa ni miaka miwili mbele kuanzia hivi sasa. Ukifika kijiji cha Shaba, kata ya Mtimbwilimbwi, halmashauri ya mji wa Nanyamba, ndani ya wilaya hiyo hiyo ya Mtwara, ukawaeleza takwimu hizo, wanaweza wasikuamini sana kutokana na hiki kinachoonekana hapa, foleni ndefu, huku wananchi wakidai ni zaidi ya wiki mbili wanasubiri maji hapo.
Tuna kero ya maji. Maji wakitia leo inafika mpaka wiki mbili hawajatia maji. Tunakaa kama safari ndo wamezidi, hawajatia maji kabisa, wanapigana kuumizana. Siku hizi hizi labda kijana mmoja ameenda hospitali amelazwa, hawajarudi zamani. Wakashona vikamba sijui 10 na ngapi tena hapa kichwani ndani kwa ndani, ameumia sana kwa ajili ya maji.
Na kuumiza msichana.
Aliyokaumiza wewe msichana alimpasua mbao.
Mshamo Mandike ni mwenyekiti wa kijiji cha Shaba, anakiri kuwapo kwa changamoto hiyo kwa wananchi wake, huku akiomba wahusika kuitatua.
Maji kweli ni kero hapa kijijini, tunapata maji kwa matatizo. Yanafika wiki mbili kabla hatujapata maji, na yanapofika maji huwa hayatutoshi wananchi. Wengi wanakosekana kupata maji, wanapata maji ni wachache.
Mbunge wa Nanyamba Abdalla Chikota anasema ni uzembe wa watendaji wanaosimamia mradi wa maji katika kata hiyo, huku kaimu mkurugenzi wa idara ya usambazaji maji wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA, mhandisi Fikiri Pascal akitolea ufafanuzi kero hiyo.
Tatizo kama hilo la Mtimbwilimbwi lilijitokeza hata pale Mbembaleo, lakini mkurugenzi alipopeleka timu yake akakuta kuna changamoto ya maji, lakini vile vile na uzembe wa watendaji. Sasa hivi Mbembaleo wameshaweka utaratibu kwamba wanapata maji mara mbili kwa wiki. Kwa hiyo ni hata Mtimbwilimbwi kuna changamoto ya maji, lakini sio kwa kukosekana maji kwa wiki mbili, ni uzembe wa baadhi ya watendaji, na hilo nimeshalifikisha kwa meneja wa mkurugenzi wa MTUWASA.
Kwa eneo la Mtimbwilimbwi tunaweza tukasema kwamba lina zaidi ya wiki, ni kweli alijaweza kupata maji kulingana na changamoto ambazo tumezipata kwenye kituo chetu kikubwa cha uzalishaji maji kilichopo kule Mnyawi chini. Pia sambamba na hilo, pia kwa upande wa usambazaji maji kwenye vijiji vingi vya Nanyamba tunapata changamoto ya wananchi kutuvunjia miundombinu yetu kwa makusudi kukata, wengine wanaharibu tu na wengine wanaharibu utaratibu wetu wa usambazaji maji. Unakuta baadhi ya vijiji vingi ambavyo vipo kule vipo vinapata maji kwa awamu. Kwa hiyo unakuta labda maji tunapeleka eneo la Mbembaleo au tunapeleka eneo la huko Mtimbwilimbwi. Sasa vile vijiji vya katikati vinatuharibia, na tuna mfano kabisa, tulikamata mtu kwenye kijiji cha Mtimbwilimbwi hapo, tukamuoji kwa nini anafanya hivyo na tulimchukulia hatua.
Miradi ya maji ya takriban bilioni 8 inatekelezwa ndani ya wilaya ya Mtwara inayotegemewa kufikisha asilimia 85 za upatikanaji wa maji mwaka 2025.